Huu ni wakati wa Wakongomani wote tusimame tupambane vita. Hii vita ina muda mrefu sana. Kwa sisi ambao tunaoangalia nini ambacho kinachoendelea huko nyumbani kwetu Kongo, hii vita haitoisha kwa makaratasi ambayo Tshisekedi ameenda kusaini huko Marekani, kwa hizi zunguka zunguka zake za kwenda huko kwenye nchi za wazungu kutafuta suluhisho ya hii vita. Huko anakokwenda Tshisekedi ni kupoteza muda. Wakongomani wenzangu, ndugu zangu Wakongomani, sisi nchi yetu ina watu wengi sana, yani population ya Kongo ni kubwa sana, na kikundi ambacho kinachoisababisha nchi yetu isiwe na amani ni kikundi cha watu wadogo. Hata kama watu huwa wanatafuta sapoti kutoka nchi jirani, hata kama watu wana vifaa, Wazalendo walicontain hivi vikundi vya Wanyamulenge kipindi hicho hawajaanza kutumia silaha. Imagine sasa hivi tukitengeneza vijana ambao watajitolea, ambapo tutahakikisha wana silaha za vita, wana silaha za kisasa, wana mbinu za kisasa za kuhakikisha wameenda Rwanda kutikisa miji yao kama wao wanavyotikisa miji yetu, ili hii vita ya Kongo na Rwanda iishe. Ndugu zangu wa Kongomani, huu ni wito. Lazima siku moja sisi tusimame tupigane vita. Ukiangalia hii vita, sisi Wakongomani hatujawahi kupigana vita, kwa sababu vita inapiganiwa nyumbani kwetu, na ndio maana wananchi ambao hawana hatia wanapoteza maisha, watu wananyanyaswa, watu wanauawa. Ukiangalia sasa hivi mji wa Goma ni mji ambao watu wanaishi kwenye mifumo ya kidikteta ile. Yaani hawa viongozi ambao wamekaa hapa sasa hivi wanauendesha huu mji, wanawadetect vijana wetu na wazalendo wenzetu. Kwa sababu kama wewe una nyumba au makazi yako yapo hapa Goma, itakuwa ni ngumu sana wewe kuachia vitu vyako. Kwa hiyo itabidi ukubali kile ambacho wanachokisema, kama kulipa makodi ambayo hayaeleweki, kuzuia watu, kuwateka watu, kuchukua vitu. Hapa wananyang'anya magari na watu ambao wana pesa hapa wanateseka sana, vitu vyao vinaondoka kwa sababu ya hawa watu hawaitakii mema nchi yetu. Sasa haya makaratasi yanayosema kwamba wameondoka, wameenda huku, wameenda kupigana, na ukiangalia mifumo wanayotumia, wanahama baadhi ya maeneo tofauti tofauti, wanatoka Uvira wanaenda Kamanyola, wanaenda huku. Hii ni kuisababishia nchi yetu isifanye maendeleo na iendelee kuwa nchi maskini, na wao waendelee kufaidi nchi yao ambayo ni Rwanda. Sasa hivi ina maendeleo tofauti na nchi yetu, ambapo ukiangalia wao hawana kitu chochote ambacho wanachokitegemea. Sisi tuna rasilimali, sisi tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukajitegemea, lakini kwa sababu ya hizi vurugu nchi yetu haisongi mbele. Sababu ya haya machafuko, nchi yetu haipigi hatua za kimaendeleo. Barabara, miundombinu, mabasi, mateso, watu wanakufa, watu hawana unafuu wa maisha, na rasilimali ambazo zipo nchini kwetu ni nyingi sana. Rasilimali za aina ya cobalt Kongo zina asilimia 70 ya umuhimu wa hizi cobalt zinatumika duniani kutengeneza haya magari ya kisasa. Lakini ukiangalia sisi ambao tunaotoa asilimia kubwa ya hizi cobalt, hatuna faida yoyote ambayo tunayoipata kutokana na hichi ambacho kinachoendelea Rwanda. Na haya makundi na watu hao washakuwa wengi sana. Inatakiwa tufanye msako, inatakiwa vijana wetu wasimame, wapewe support, wapewe nguvu, wapewe vifaa, watu watengenezwe, twende tukapambane vita. Toka hii vita ianze itangazwe, sisi Wakongomani hatujawahi kupambana vita. Sisi tunasubiri hawa watu waje wapigane kwetu, kisha ndo tunasema kwamba tunajitetea. Kuna mtu mmoja alijaribu kwenda kupigana na Rwanda, lakini aliuawa, kwa sababu Wakongomani tuna hizo tabia za kuua watu wazalendo, watu ambao wanaoitakia nchi yetu mema ndio ambao wanauawa.
Lakini mimi niwahakikisheni, njia ya kuleta amani nchini kwetu ni kuhakikisha sisi tunaanzisha sasa vita ya kupambana na Kagame pamoja na watu ambao anawapandikiza nchini kwetu. Hiyo ndio suluhisho ya hii vita ambayo inayoendelea Kongo. Haya makaratasi, kutegemea mabeberu, kutegemea watu kutoka nchi za China, Ulaya, huku Urusi, kwamba waje wasaini peace kwa sisi, tuwape pesa, tuwape rasilimali zetu. Hizi ni njia mbovu sana. Hawa watu ni wanyonyaji kama wanavyoinyonya nchi yetu sasa hivi. Usifikiri kwamba hizi rasilimali wanazozichukua hawa watu wa Rwanda kwamba wao hawahusiki. Hawa watu wanahusika katika haya mambo yote yanayoendelea nchini kwetu. Ni sisi tunatakiwa tusimame, tutengeneze watu ambao watakuwa ni wajasiri, ambao watachukua initiative ya kwenda Rwanda kupambana na Rwanda. Vinginevyo tutaendelea kupoteza ndugu zetu mwaka baada ya mwaka. Unajua watu ambao wanaoishi maeneo ya Lubumbashi ni watu jeuri sana. Kinshasa wanaenjoy, wapo TikTok, wanafanya ma music, wasanii wanaona mambo ni mazuri sana. Lakini vita ambayo inayoendelea kwa jirani yako, muda si mrefu inaweza ikafika nyumbani kwako. Hii vita ambayo ipo huku Sud-Kivu na huku East maeneo ya Fizi, siku moja inaweza ikavuka ikaja huko Lubumbashi, ikaja huko Kinshasa na hizo sehemu zingine ambazo hakujawa vurugu kama hizi zinazoonekana huko. Hawa watu wana mengi sana ambayo wanayoyatamani kwenye nchi yetu. Tusipochukua hizi hatua za kusimama kwenda kupambana vita, tuandae jeshi, vijana waandaliwe, wazalendo wajitokeze, wafundishwe, wapewe vifaa, waende waanze kupigana vita. Yaani mtu unaweza ukasema kwamba vita ya Kongo tumewashinda, tumewaweza. Hatujawaweza kwa sababu sisi ndio tunapoteza watu. Sisi ndio mama zetu, watoto zetu wananyanyaswa, wanauawa kwa sababu vita inapambaniwa kwetu. Hao watu wanaweza wakawa ni wachache sana ambao wana silaha, kwa sababu hizi risasi wanazitumia ovyo, maana hawana hasara yoyote. Hata mtu akifa wao hawana hasara. Kwa hiyo tunaweza tukawaua wao askari. Tukisema tukipambana kwa askari kwa askari, wangekuwa hawaji tena kwenye hii miji. Lakini kibaya, hao watu wanapambana, alafu wanaua ndugu zetu, wananyanyasa mama zetu, wananyanyasa watoto wetu. Kwa hiyo serikali ya Kongo, kama mnanisikiliza, mkongomani yoyote, sambazeni hii video kuambia wakongomani tusimame. Sambazeni hii video kuambia wakongomani ni wakati wa sisi tuchukue sheria mkononi, maana kwenye hotuba za Kagame alikubali kwamba haya makundi yeye ndiye anayeyaleta, na hivyo ameshasema, Umoja wa Kimataifa ushaelewa. Ni wakati wa sisi wakongomani tusimame, twende tupigane, twende tupambane na adui. Huyu adui hayupo hapa kucheza, huyu adui hayupo hapa kuondoka kwa maneno, kwa makaratasi. Huyu adui mpango wake ni kuchukua hii miji, kwa sababu Rwanda yenyewe ni ndogo na hii miji inakaribiana na Rwanda sana. Lakini ubaya wa hii miji na uzuri wake, hii miji ndo miji ambayo sisi wakongomani tunajitegemea. Huku ndo kuna rasilimali nyingi sana, na ndio maana wanapambana wachukue haya maeneo, alafu wakongomani hatuoni. Huko Kinshasa ambapo mlipokaa hakuna rasilimali nyingi, hakuwezi kukatosha kuleta maendeleo ya nchi yetu. Vitu ambavyo vinaweza vikaendeleza nchi yetu vipo huku ambapo vita inaendelea, huku ambako mtutu wa bunduki unaua wananchi, huku ndiko kuna rasilimali na vitu vingi ambavyo vinaweza vikasaidia nchi yetu kupata pesa, kupata kipato na kuingia kwenye nchi ambazo zina uchumi mzuri barani Afrika. Lakini kwa sababu ya hii mitikisiko na hizi siasa ambazo wanazotumia wazungu, makaratasi, mambo mengi sana yanatuchanganya sisi wazalendo. Wasapotiwe vijana waanze kupambana vita, sio kusubiri vita. Kuna utofauti kati ya kusubiri vita ije nyumbani kwako. Yaani ukishamsubiri adui haje kwako, ataua watoto wako kwa sababu watoto watakuwa hawana nguvu. Ataua ndugu zako kwa sababu ndugu zako watakuwa hawajajipanga.
Adui ni lazima umfate kule anakokuja kule, kabla hajaingia kufanya operation zake, wewe ushamuwai. Na yeye akiua watu wako na wewe uua watu wake, hapo ndipo amani inaweza ikapatikana. Sio kwa haya makaratasi. Angalia, wamekaa kwenye miji ya Goma na Bukavu huko wanajitawala, wanaongea chochote wanachokitaka, halafu serikali imekaa kimya tu. Serikali inatumia mifumo ya ovyo sana kuwapa hawa watu nguvu. Wamepewa nafasi kubwa za serikali kutokana na mifumo mibovu ambayo imewekwa. Serikali simameni, hamasisheni wananchi, ingizeni vijana kwenye makambi haya ya vita, wapate mafunzo ya kisasa, wapewe vifaa vya kisasa, twende tukapambane vita. Mtu akikuletea vurugu, hata kama una nguvu, usife kinyonge wewe kama mwanaume. Vita wanapambana wanaume, na usikubali kufa kinyonge. Unajua unaweza ukawa hauna nguvu ukafikiri, oh, mimi sina nguvu, sitopambana, siwezi. Lakini hata wewe kuogopa na kutokuchukua hatua, hivyo hivyo utakufa. Afadhali ukafa umejaribu wewe kama mwanaume. Wakongomani tufe tumejaribu. Tuandae vijana, muda unaenda. Ukiangalia nchi nyingi ambazo zipo Afrika hazina hii vita ambayo sisi tunayopitia ya jirani anasumbua, jirani anakuja kuchukua vitu vyetu, na sisi tupo macho. Tulifanya mistake sana kuwapokea watu kama wakimbizi, kama majirani. Tulifanya mistake kubwa sana na tulishachelewa, lakini kuchelewa kwetu kusitufanye sisi tuwachukulie poa. Hawa watu hawajawa na idea yeyote ile ya kuwa ndugu zetu. Hawa watu wanaua watu. Hawa watu ni wakatili kweli. Ukikuta maeneo watu wanaua ndugu zetu, unaweza ukakaa unalia kabisa. Wanawatesa, wanatumia mbinu nyingi tu za kuonyesha kwamba hawana huruma. Hawa ndio Wanyamulenge, hawa ndio Wanyarwanda. Hawa watu ni hatari sana. Na hawa watu huwa hawasaliti kile ambacho wanachokipanga. Hawa watu wana umoja sana kwenye masuala haya ya vita. Sasa angalia sisi tunagawanyika. Wazalendo wameachiwa kazi hii ya kupambana na hao watu kwa muda mrefu sana bila hata support. Wengine huko wanatoa ma music, wengine wanacheza mpira, na huku nchi ipo kwenye mambo mazito sana, ambapo tungesimama sisi kama nchi kufanya operation kubwa ya kuwasaka watu nchini kote na kuambia waondoke, warudi manyumbani kwao. Kama wamekuja kama wakimbizi, muda wao inabidi uishe, waondoke nchini kwetu ili nchi yetu iwe na amani. Inabidi tufanye operation kubwa sana. Na hata hivyo wakiua wananchi wetu, na sisi tuwaue wananchi wao, iwe vice versa, kwa sababu tukifanya hivyo wataogopa. Sasa wao wana relax, wana enjoy, wanakunywa masoda, wanapanda ndege, wanaenda nje, wanarudi bila tatizo. Lakini sisi kusafiri ni changamoto. Sisi kufanya maendeleo leo, kesho vitu vinaharibiwa. Mimi naongea kwa uchungu kama mzalendo. Wakongomani, tusiposimamaga tukaenda kupambana vita, tukaanza kuanzisha vita, hii nchi itakuwa na vita. Tutakufa sisi wote, tutaiacha hii nchi ipo kwenye machafuko. Maana ni muda mrefu sana, miaka mingine 30 inaweza ikapita. Kwa hiyo wale ambao walishuhudia hii vita kipindi hicho na wameshakuwa wazee, baba zetu, watakufa hawajaiona amani ya Kongo. Kwa hiyo ninyi ambao mna sehemu nyingine ya kwenda, mmekataa kwenda nje, inabidi mtoke mpambane vita, kwa maana mpo kwenye vita hata kama mjatoka. Hapo mauaji yanawahusu popote pale ulipo, unaweza ukaongea usiwe salama. Hata sisi tunaongea huku, wakati mwingine tunaweza tukawa hatupo salama, kuna watu wanatuwinda, maana haya ni masuala ya siasa. Mimi sio mfanya siasa sana, lakini mtu akikuuia mtoto wako, akimuua mtoto wako, usiseme Mungu atalipa. Nenda ukalipize kisasi. Huu ni muda wa kulipiza kisasi. Huu ni muda wa kumuonyesha adui kwamba tunaweza tukaenda kwake na sisi tukafanya vurugu, tukaharibu vitu, tukaharibu mipango na miundombinu yao, tukaharibu maendeleo ambayo wameyajenga. Uone kama watu umia, Uone kama hawatotangaza hii vita iishi, uone kama hawatoita watu wao warudi kwao. Wakongomani na serikali yetu tumekaa tumerelax kwa muda mrefu sana. Huu ulikuwa ni wakati mwafaka wa Wakongomani wote tusimame kama wazalendo kuipigania nchi yetu. Hatujawahi kuipigania hii nchi, ila tunakuaga tuna defend, tunakuwa kama madefender. Maana hatujawahi kushambulia, lakini tungeshambulia, hakuna siku tungepata goli. Kuna siku hawa wangetuogopa na ingekuwa fair play. Na hapo ndipo unaweza ukaenda mezani ukafanya mazungumzo, kwa sababu kutakuwa kuna kuogopana kwenye masuala ya kuendelea na vita. Wao watoto wao wana usalama ambao wapo Rwanda, wao watoto wao wanakula kuku kwa mrija. Sisi ndugu zetu hawana amani, wanakimbia wanarudi. Na mimi na wewe tumekimbia hiyo vita tukafika paka hapa.